Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Ili uweze kumfurahia Mungu wako,
In order for you to enjoy your God,
ni nini unapaswa kujua? Imani tuliyoipokea ina nguzo,
faith that we've received has got pillars.
na moja ya nguzo ambayo imani hii tuliyoipokea imefungamanishwa nayo ni amani na furaha. Ukristo unatofautiana na imani zingine zote kwa sababu Ukristo una nguzo ya amani.
Christianity differs from other faith because Christianity has got a pillar of peace. It's a pillar of peace.
Yaani kwa tafsiri nyingine, kila anayeokoka na kumpa Yesu maisha yake
Everyone who is born again and gives his life to Jesus
ana guarantee ya kuwa na amani na furaha ndani ya Mungu wake.
is guaranteed to have peace and joy in his life.
Hii ni kukuonyesha ya kwamba una hela au una hela, lazima uwe na amani na furaha.
And joy. Whether or not of money, you must have peace and joy.
Unapita kwenye wakati mgumu ama unapita kwenye wakati wa furaha, lazima uwe na amani na furaha.
Whether you pass through difficulties or joy, you must have peace and joy.
Sasa ukishaona uko ndani ya Kristo na imani hii,
When you find yourself in Christ in this faith,
alafu kuna shida kwenye upande wa amani na kwenye upande wa furaha, kuna kitu hujajua.
you are only on the side of peace and joy. There is something you are missing.
Furahini katika Bwana siku zote,
Rejoice in the Lord all the time.
tena nasema furahini.
And I say rejoice.
Nachotaka ushike hapa ni kufurahi katika Bwana.
What I want you to hold here is rejoicing in the Lord.
Anasema furahini katika Bwana.
It says rejoice in the Lord.
Yesu alipokuwa anaenda mbinguni alituachia zawadi mbili.
When Jesus went to heaven, he brought to us two gifts of the world.
Zawadi ya kwanza ni zawadi ya Roho Mtakatifu.
The first gift, the gift of Holy Spirit.
Akasema ninawaachia Roho Mtakatifu kama zawadi.
He said, I give to you Holy Spirit as a gift.
Lakini mwisho anasema amani yangu nawaachieni.
Finally said, the peace I give to you, I give to you.
Amani hii ninayowapa si kama ulimwengu utoayo.
This peace I give to you is not like the world is giving you.
Watu ili wawe na amani lazima waende Dubai wakaogelee. Lakini sisi tuliookoka na kumfuata Mungu kwa kumaanisha,
But for us born again people and observe our God meaningfully,
tuna guarantee ya kuwa na amani siku zote.
we have guaranteed our peace all the time.
Anasema furahini katika Bwana.
It says, rejoice in the Lord.
Katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Hii amani haitengenezwi na hela.
It's not have money.
Haitengenezwi na mke uliyemuoa, mume uliyemuoa.
Not from your wife. Amen.
Hii amani inakuja kama zawadi ambayo Mungu anakupa kwenye maisha yako baada ya kuokoka.
This peace comes to you as a gift after you're born again.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord always.
Sababu ya Mungu kuniambia nifundishe somo hili, aliniambia hivi, ninasikitika sana, watu wangu walioniamini hawana furaha na amani ya maisha yao.
The reason for God to ask me to teach this, he said, I'm so sad. The people believed me. They have no peace and joy in their life.
Ingawa wameniamini, wana uchungu, wana majuto, wamekwama.
Although they have trusted me. They have bitterness. They have regrets. They are hit stopped.
Wengine wako hapa mioyo yao imevunjika, hawajui inawezekanaje umepokea imani ya Kristo
Someone, how possible you receive the faith of Christ and Christ inside of you, but there is no peace, there is no joy.
na Kristo yuko ndani yako, lakini amani haipo, furaha haipo. Hii amani Mungu aliyoiachia, hata kama unapita mahali pagumu, unasikia ndani Uko salama.
The peace that God released to you, even if you're passing difficulties, you find yourself safe.
Huwezi kumsikia mtu amekata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anajua furahini katika Bwana siku zote. It's a guarantee. Every day we have to rejoice. Tumeachwa, tumeachika, lakini tuna amani ya Bwana.
Whether we're divorced or not, we have the peace of the Lord.
Tumenyang'anywa mali, tumezuiwa nini, lakini tuna amani ya Bwana.
Whether our riches are taken away, we are stopped, but we have peace.
Ukiona ile amani Mungu aliyokupa ndani yako haipo kwa sababu ya gari uliopoteza, mume uliopoteza, hujakutana na wokovu, hujaonja wokovu.
Because
You don't know salvation. Wanatembea na Mungu mfalme wa amani,
they walk with the God, King of peace, but they're the saddest people.
lakini wao ndo wana huzuni kuliko watu wote. Ukiwauliza sema sijui
If you ask them, they say, I don't know.
maisha.
Life.
Alafu Mungu aliniambia kitu cha ajabu wiki hii, niwaambie au nisiwaambie?
And God told me something strange. Should I tell not?
Akaniambia hivi, watu wengi walipookoka, na hasa wachungaji sisi hapa, hatufanikiwi haraka.
He said, many people after they were born again, especially pastors, who don't succeed immediately.
Kwa sababu Mungu anakuita mfano kwenye huduma na unaanza kazi yake, badala ya kuifikiria kazi ya Mungu unafikiria maisha yako.
God is calling to a ministry, for instance, and you begin his work, instead of thinking the work of God, you think about your personal life.
Kuanzia hapo huwezi kufanikiwa.
From that point, you can serve him.
Mungu akikuita kwenye huduma kama hii, kama mchungaji, Mungu anachotaka wewe kama mtumishi wake uanze kufikiria mambo yake.
If God called you to a ministry, like a pastor, God wants you as a minister to begin thinking about him.
Unapoanza kufikiria mambo yake na kuyasimamia mambo yake, na maisha yako yanabadilika.
When you begin to think about his things and to stand by his things, and your life will change.
Akaniambia wako watumishi wangu wengi ambao maisha yao ingawa wananitumikia, lakini maisha yao ni magumu kwa sababu hawafikirii wito niliowapa, wanafikiria juu ya watoto wao, wanafikiria juu ya kazi zao, wanafikiria juu ya utumishi wao, wanafikiria juu ya vitu vyao.
Say, there are my servants, although they serve me, but their lives are hard because they don't think about my call. They think about their children. They think about their work, about the ministry, about their personal things.
Maisha yatakueje? Mungu ananiita sasa, watoto watakueje? Mungu ananiita sasa, kazi itakueje? Kwa kadri unavyoendelea kujisumbua namna hiyo, huwezi kumuona Mungu akitokea.
The more you continue to ask yourself those questions, you cannot see God.
Wewe nenda kafanye Mungu alichokutuma.
Just go do what God said to do.
Yesu akawatuma wanafunzi wake, alafu akawaambia nendeni.
Jesus sent disciples, said, go.
Alafu alipowatuma wakaenda, wakamletea habari, akawauliza mlikosa chakula? Sema hapana.
Hapana, Hapana.
Mlikosa mavazi? Kwa nini aliwauliza maswali ya namna hiyo?
Why such questions?
Aliniambia wachungaji wengi na sisi watumishi wake tunaishi viwango vya chini kwa sababu baada ya Mungu kutuita,
He told me, many pastors and us ministers, we live in lower level because after God called us,
maisha nayo yanaanza kuonyesha,
the life begins to show you, think about tomorrow.
waza kesho, fikiria hiki.
Think about that.
Hey, lini na mimi nitakuwa na nyumba jamani?
When will I have a house?
Hey, lini na mimi nitakuwa hivi jamani? Mungu anasema hujajua, nifikirie mimi na ule wito niliokupa ndani yako.
When will I? God,
Utakapofanya namna hiyo, utaona na haya mengine yakifunguka. Huu ni ujumbe kwa wachungaji na watumishi mlioko hapa.
this is a message, pastors.
Wewe ni maskini na kuna mahali hujavuka kwa sababu umekataa kuacha kufikiria wito ambao Mungu ameweka ndani yako.
You are poor because
Unafikiria tu ya maisha yako.
you deny to think about the call God has called you, but you only think about your personal life.
Sasa inaweza kuwa imetoka kwa wachungaji na wewe Mungu anakuunganisha hapo hapo.
So it might be for the pastors, you should not trouble yourself what you eat, what you drink.
Si anasema msijisumbue, mtakula nini, mtakunywa nini? Baba yenu aliye mbinguni anajua.
Your Father in heaven knows.
Sababu ya Mungu kunituma hapa, anasema wako watu wake
Why God sent me, because there are his people.
wameokoka, kanisani wanakuja, lakini hawana amani, wana uchungu, wana masikitiko.
They are born again. They come to church, but they have no peace. They have bitterness. They have regrets. Servant of God.
Mtumishi wa Bwana, wewe unayenisikiliza hapa, kwa nini huna amani?
The servant of God. The one who's listening from now. Why don't you have peace?
Mungu anajiuliza, kwa nini hufurahi?
God asks, why are you not joyful?
Kwa nini moyo wako una mashaka?
Why your heart is doubtful?
Kwa nini uko chini?
Why are you low?
Kwa nini umekaribia kukata tamaa?
Why are you almost giving up?
Ni vitu gani vitakusababisha uvijue ili uanze kumuenjoy Mungu wako,
What things will cause you to know him, to begin to enjoy him?
ili uwe na furaha na Mungu unayemtumikia?
For you to have peace, to have joy with the God you are serving.
Yesu alipokuwa anaondoka akatuachia Roho Mtakatifu,
When Jesus left, he brought us Holy Spirit.
akatuachia na amani.
He left to us peace.
Ili uweze kumfurahia Mungu wako,
For you to enjoy your God,
unahitaji haya mambo manne ya haraka, nitayasema haraka.
you need these four things quickly.
Jambo la kwanza, hakika yake hakuna atakayemfurahia Mungu wake
The first, Surely no one can enjoy his God
Moja, kama hawezi kusamehe.
unless he can forgive.
Lazima aweze kusamehe.
You must. He must be able to forgive.
Nilishangaa sana kwa sababu Mungu aliniambia paki gari pembeni alafu anza kuandika.
I was surprised God said, pull up your car and begin writing.
Nikaweka gari pembeni nikaanza kuandika.
So I pulled up and started writing.
Ananiambia kwa sauti.
He was talking loudly.
Akaniambia watumishi wangu hawana amani yangu ndani yao,
He said, my ministers, they don't have my peace in them.
hawana furaha ya maisha yao, hawana furaha na mimi Mungu wao, hawana ile amani inayotakiwa.
They have not joy in their life. They have not joy. They don't have the right to have joy, peace.
Sababu ni nini?
What is the reason?
Anasema namba moja, lazima wakajifunze kusamehe.
He said, one, they have to learn to forgive.
Nikamwambia Mungu, nikiwaambia kujifunza kusamehe watachukulia slight sana, wataona mbona tunasikia kila siku.
If I tell them like this, they say, we are hearing this every day.
Akaniambia hivi, nisikilize alichoniambia.
He said like this, a person who forgives, that means he has chose to have a clean heart.
Akaniambia hivi, mtu anayesamehe, nisikilize, maana yake amechagua kuwa na moyo safi. Alafu akaniambia hivi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Blessed are the people for this see God.
Kumbe kutokusamehe ni kukataa kuwa na moyo safi.
So not having forgiveness is not having a clean heart.
Na kwa sababu huna moyo safi, hata ukimuomba juu ya ndoa yako hawezi kutokea.
You don't have clean heart, even when asking for your marriage, it cannot show up.
Nani amenielewa nilichosema? Hebu punga namna hii kama umenielewa. So hutamfurahia Mungu wako, hutakuwa na furaha, hutakuwa na amani timilifu
So you won't enjoy your God. You won't have perfect peace about your ministry, about your job, about your ministry.
juu ya huduma yako, juu ya kazi yako, juu ya utumishi wako. My friend, kama hujajua kusamehe, ndio maana kuna saa una raha, kuna saa una raha.
Rafiki yangu, if you don't know to forgive, that's why sometimes you are joyful.
Wewe tumesha kujua ni wa Mudi, sema amina. Sio Mudi jina la mtu, ni mudi zako.
We know you are moody.
Kuna saa umejaa, kuna saa umeshuka.
There are times you are down, sometimes you are full.
Halafu unasema Mungu, mi Mungu anioni, mi nafunga sana, mi naomba sana. Sikiliza, ili umfurahie Mungu na amani yake uione kwenye maisha yako na atokea kusaidia. Aliniambia jambo la kwanza, kawaambie lazima wajifunze na waamue kusamehe.
For you to enjoy your God and you see things happening in life, he told me, tell them to learn how to forgive.
Samehe mume wako, samehe watoto wako, samehe wote wanaokukwaza.
Forgive your husband, forgive your children, forgive all those who offend you.
Okay. Moja ya njia ya kutunza amani ulionayo ni kuamua kusamehe.
One of the way to keep your peace, you decide to forgive.
Ukishindwa kusamehe, maana yake umeamua kupoteza amani.
If you fail to forgive, that means you have decided to lose your peace.
Wakati Mungu ananiambia, anasema waambie ili wanifurahie, wasamehe na wawe na amani, wasamehe.
God said, tell them for them.
Nikamwambia Mungu, somo la msamaha wanalisikia na wamelizoea.
He said, God, they are familiar with this topic of forgiveness.
Kuna mwingine niliposema tu lazima usamehe, akasema hiyo naisikia, hiyo naijua.
Someone says, I know about that.
Lakini nikamwambia Mungu niambie ili neno msamaha wanalielewa. Akaniambia hivi, mtu anayesamehe, andika, manake ni mtu aliyechagua kuwa na moyo safi. Manake mtu asiyesamehe hana moyo safi.
He said, the person who said forgive is the person who decides to have a clean heart.
Na akaniambia hujajua imeandikwa ya kwamba heri wenye moyo safi watamuona Mungu.
It's not and it is written, blessed are the pure in heart, they will see God.
Je, watamuona Mungu wapi? Je, atakuja kama Daniel?
Where do they see God?
Hapana.
Will he come like Daniel?
Watamuona Mungu kwenye kazi zao.
In their work.
Sasa kwa kadri walivyosamehe na wanaona milango yao inafunguka. Kumbe usiposamehe kuna mikosi ya kazi na kufuatilia.
So if you don't forgive, there are curses of work.
Hata kama unaombea hiyo biashara, ni Mungu yupi atatokea? Kwa sababu moyo wako umejaa uchungu na hasira, Mungu hawezi kutokea.
Even if you pray for your business, your God cannot show up because your heart is full of anger against the situation.
Akaniambia watu wengi hawawezi kunifurahia, wala amani yangu ya kweli haimo ndani yao,
Say, many people cannot enjoy me. Even the true peace of mind is not inside of them
kwa sababu wameshindwa kusamehe.
because they have failed to forgive.
In the peak of your anger, remember to forgive.
Katika kilele cha hasira yako, kumbuka kusamehe.
That's where God reward men. So hapo ndipo Mungu anawatunuku wanadamu.
That's where God is rewarding people.
Yaani imefika mahali unasema lazima tuachane, halafu unaamua kusema nimekusamehe.
It's come to a point you say you have to break up. You start to say, I forgive you.
Imefika mahali unasema sasa nimeamua hiki, then at the peak of your anger remember to forgive.
Katika kilele cha hasira zako, kumbuka kusamehe.
Kwa hiyo Bwana akaniambia watu wengi hawana amani ya kweli ndani yao,
So the Lord said, many people don't have a true peace inside of them
ambayo ndio itakayowasababisha wafanikiwe, kwa sababu Hawajaamua kusamehe.
That will cause them to succeed because they have decided not to forgive.
Je, unataka kumuona Mungu?
Do you want to see God?
Unataka kuona akikusaidia?
Do you want to see God helping you?
Unataka kuona amani? Utembee jamani. Kuna watu wengine ninyi mnaonekana nje ni weusi, lakini sio weusi wa sura.
Do you want to have the peace?
Mioyo yenu imebeba vitu vichungu. Ukiamua kusamehe na sura inang'aa.
If you start forgiving, even your face shines.
Kuna watu wengine unawaangalia unaona ni wamekonda, sio wamekonda, hawana chakula. Yamkini wanakula vizuri, lakini mioyo yao imekataa kusamehe.
Some people are thin just because their heart is
Sasa unamwaibisha Mungu, maana watu wanakuona kanisani lakini una sura ya kanisani.
But to shame God because people see you in the church, but you have no face in the church.
Wanakuona unaimba, wanakuona unafanya huduma, lakini una sura ya huduma.
People see you doing ministry, but you have no face of the ministry.
Afya yako inazorota kwa sababu moyo wako umeshindwa kusamehe.
Your health deteriorates because your heart cannot forgive.
Mungu aliponiambia hichi kitu nilitetemeka mimi mwenyewe, nikajifunza kwamba kumbe na mimi hata nilikuwa sijui kufundisha msamaha ni nini.
When God told me this, I started to tremble because no, I came to know someone who forgives is a person who chose to have clean heart.
Eti mtu anayesamehe ni mtu aliyechagua kuwa na moyo safi. Kai! Kwa maana nyingine, usiposamehe umeamua kuwa na moyo mchafu.
In other words, if you don't forgive,
Na heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Unaomba kweli biashara ifunguke, hawezi kukusikia.
truly you pray for a business, but God can't hear you.
Unasema mchungaji, hujui vitu ulivyovipitia.
You say, Pastor, don't know what I'm passing through.
Hakuna mtu amepitia vitu Yesu alivyowahi kupitia.
No one passed things that Jesus passed.
Lakini alisimama akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo.
But the student said, Father, forgive them. They don't know what they're doing.
Ninawe kuambia kwa nini usamehe watu.
And why do you forgive people?
Moja, samehe watu kwa sababu kusamehe ni maelekezo ya kimungu,
Forgive people because forgiveness is a divine instruction.
kwamba bila kusamehe wewe utasamehewa.
That without forgiveness, you can be forgiven.
Kwa nini usamehe watu?
Why you forgive people?
Samehe watu kwa sababu kuna watu, kuna vitu wanavifanya, hakika yake sio wao, kuna roho zimewavaa.
Some people are doing certain things. Surely, it's not them. There are spirits.
Si umesikia shuhuda hizi? Kama huyu mama asingekuwa na moyo wa msamaha, huyo mume unamtaka?
You heard this testimony. If this woman don't have a heart of forgiveness, do you like this kind of husband?
Unamtaka?
Do you want this husband?
Naona mnaniangalia, unajiona kama shujaa, hata mimi ningeweza. Wewe ungeweza wapi? Jaribu ni rahisi kwa mwenzako, akishashinda unaona kama na wewe unavaa hivyo viatu, ukivivalishwa wewe.
Temptation is so simple because it's another person. But when you take the same shoes,
Wewe ndio ungesimama kabisa, ungetangaza kabisa yule mchungaji alikuwa tapeli na ndio mke wake.
you will stand in and announce.
Muulize Ayubu, atakwambia mke wake alichomwambia. Wewe ni mwenye haki kuliko wengine, mkufuru Mungu ufe.
Ask Job will tell you. Are you more righteous than other people? Just blaspheme your God and die.
Kama hujaamua kusamehe,
If you don't decide to forgive, that means you chose to have dirty soul.
maanake umechagua kuwa na moyo mchafu. Na kama umeamua kuchagua kuwa na moyo mchafu, huwezi kumuona Mungu.
And if you chose to have dirty heart, you cannot see God.
Kwa hiyo utakuwa na maisha ya kwenda mbele, kurudi nyuma.
So you have the life of moving forward and going backward.
Utakuwa na maisha ambayo watu wanaona umeokoka, lakini hawaoni picha ya mwongofu, hawaioni furaha ya waliookoka, hawaoni nuru ya aliyeokoka.
The life, people see you are born again, but surely they don't see the image of God. They don't see the joy.
Kwa nini?
They don't see the light.
Moyo wako kuna vitu umevibeba vinazuia Mungu asijidhihirishe kwako.
Because you carry things in your heart, they stop God from manifesting himself.
Wote walioamua kusamehe wameamua kuchagua kuwa na moyo safi, na wote wenye moyo safi watamuona Mungu.
All those who said forgive have chose to have clean heart. And all the clean heart will see God.
If you don't forgive, you'll never have peace in your life.
Kama usamehe, huwezi kuwa na amani katika maisha yako.
Never have peace. You'll never have peace.
Kamwe haitakaitokee.
Na Mungu ananituma nifundishe hili somo kwa sababu
And God sent me to teach this because
wako watu wengi ambao mmeshindwa kuonyesha ile amani ya Kristo mbele za watu kwa sababu kuna vitu hamjajua. Watu wanatakiwa wajifunze wokovu ni nini kupitia wewe.
people have to learn what salvation is through you.
Tena badala yake ndio unaonyesha watu wokovu, Bwana, wokovu, wokovu.
On the contrary, show people salvation.
Wanasema ni heri ulivyokuaga duniani hata ulikuwa na sura mwaya.
It's better when you were Gentile, you had a face.
Sasa hivi umeokoka, umekongoroka.
But now you are born again, you are thin.
Mtu anaokoka hadi na shepu anapoteza.
A person is born again, even losing the shape.
Watu wanakaa wanaangalia, kama wokovu ndio huu mimi siwezi kwenda. Sikiliza, naongea na watu wote ambao ndani yao wanaona amani ya Mungu haipo.
People look. I'm talking to people who see inside of them there is no peace of the Lord.
Jambo la pili,
The second point.
hiki ni kingine.
This is another.
Huwezi kuwa na furaha na amani na kumfurahia Mungu wako Kama haujajifunza kumjua zaidi. Lazima ujue unahitaji kumjua zaidi ya ulivyomjua.
You must know. You need to know God than what you know Him.
Nisikilize, kwa kadri tunavyomjua Mungu, kwa kadri hiyo hiyo tunazidi kumfurahia.
Listen. The more we know God, in the same way we continue to enjoy Him.
Kwa hiyo ukikwama kwenye kumjua,
So if you are stuck in knowing Him,
umekwama kwenye kuwa na amani, umekwama kwenye kumfurahia Mungu.
you are stuck in having peace. You are stuck in enjoying your God.
Wewe nisikilize Bwana, neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Listen. The word of God says, know God very much to have peace.
Kwani sio Biblia yako imeandika namna hiyo?
It's not the Bible.
Ayubu anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Job says, know God very much to have peace.
Kwa tafsiri nyingine, kuna muunganiko mkubwa sana kati ya mtu anavyozidi kumjua Mungu na ile amani kuongezeka ndani ya maisha yake.
In other words, there is a connection when a person keep on knowing God more and the peace increase in him.
The more we know him, kwa kadri ambavyo tunazidi kumjua zaidi,
Tunavyoendelea kumjua zaidi, the more continue to know him.
kwa kadri hiyo hiyo tunazidi kumfurahia.
In the same way, we continue to enjoy him.
Jana nilikuwa nikiombea watu wenye mafua wanapona.
Yesterday, people with the flu.
Hey! Sasa nimeendelea kumtafuta kumjua namna anaponya zaidi, anakuja anaponya wenye kansa. Moyo wangu hautamwadhimisha kama jana na juzi.
Yes.
Jana nilikuwa naomba kwenye kazi yangu ndogo ndogo ananibariki kama mama ntilie.
Amen.
Nikaendelea kumjua kwamba milango yake haichunguziki, akili zake hazichunguziki. Sasa amenipa sehemu yangu kubwa. Sitakuja kucheza kawaida, nitacheza zaidi ya hapa. Kwa nini? Nimemjua sana Mungu na amani ikaongezeka.
I've known God so much.
Amani haiongezeki kwa sababu unaomba tu, Baba nipe amani, Baba nipe amani.
Peace
Kuna kanuni. Kanuni ya kwanza, samehe.
does not increase just like that. There are principles.
Baba mimi nimeshindwa kabisa kusamehe, nimeshindwa kabisa kusamehe.
First, forgive.
Nitakwambia kitu cha kinachokutisha sana leo.
You say, I failed to forgive.
Mwanadamu aliporuhusu dhambi, eneo lililoathirika la kwanza ni moyo.
When a man sinned, the area which was affected first was the heart.
Ndio maana unamsikia Daudi kwenye Zaburi ya 51 anasema, "He Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako." Anasema uniumbie moyo safi.
And David said, create in me a clean heart.
Kwani hujasoma kwenye Habakuki anasema Mungu tujeuze kwako nasi tutageuka. Kuna mahali lazima urudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, huu moyo umefika hapa ulipofika, lakini naomba sasa ujeuze kwa namna fulani, uulete ukae namna fulani. Ni maombi mazito sana hayo.
There's a point you have to ask God, please God, mold my heart in such a way.
Mtu mmoja alikuwa kwenye maombi, Mungu akamwambia utafunga siku 40 kuombea moyo wako tu, moyo wako tu.
One man was told to fast 40 days to pray for the heart.
Kwa kadri tunavyozidi kumjua Mungu,
The more you continue to know God, we continue to enjoy Him more.
tunazidi kumfurahia. Tulipokuwa tunahubiri tukiwa tunaelekea kule,
And when we used to preach, we're not turning that way.
sivyo tutakavyohubiri wakati tuko hapa hivi jinsi tulivyo,
Not the way we preach as we are here now.
na sivyo tutakavyohubiri hata tunapotanuka kwenda mahali pengine popote.
And when we go anywhere else,
Kwa nini? Maisha yako lazima yazidi amani. Yaani kwa kadri uko ndani ya wokovu, amani inazidi kuongezeka. Unazidi kumfurahia Mungu, unazidi kuona ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba. Hasa wewe uko ndani ya wokovu, mawazo yako hivi, kweli nitaweza? Leo nitakuonyesha kitu cha ajabu mno. Ukiona umefika hapo, nataka nikwambie neno moja, you have never met him yet.
if you think, how can you do it?
Hivi nitafika salama kweli mwendo wangu?
Will I reach safe in my locomotion?
Hey. Nitamaliza mwendo wangu salama?
Will I finish my move safely?
Huko hapa na unaambia Mungu nipe neema tu, nimalize mwendo salama.
You are here.
Anasema ni sawa. Sio tu kukuombea umalize mwendo salama, my friend. Kumaliza mwendo ni kanuni.
You know, finishing that journey is a principle.
The more we know God,
Kiasi ambacho tunaendelea kumjua Mungu zaidi.
kwa kadiri tunavyozidi kumjua Mungu, kamosi kayanta, the more we enjoy him more.
The more we continue to know God, ndivyo hivyo tunaendelea kumfurahia.
Mungu aliyokusaidia ukavuka la saba haishii hapo.
God will help you to go stand 7 does not end there.
Utamfurahia, lakini utajikuta kuna mahali unataka ajifunue zaidi. Kwa kadri unavyozidi kumjua Mungu, nataka nikwambie utazidi kumfurahia.
The more you continue to know God, you will continue to know Him, to enjoy Him.
Nimesoma andiko, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
The scripture says, know God very much.
Kumbe kuna mahali ambapo nakosa amani kwa sababu kuna kiwango cha kumjua sijafika.
There is a point I miss peace because there is a level of knowing Him I've not reached.
Hujasoma maandiko.
Haven't you read the scriptures?
Paulo anasema nataka nimjue Kristo.
Apostle Paul says, I want to know Christ.
Huyu jamaa anasema hii statement baada ya kutembea na Mungu zaidi ya miaka 38. Anasema nataka nimjue Kristo na uweza wa kufufuka kwake.
He said, I want to know and the power
Ameshatembea na Mungu vya kutosha miaka mingi, lakini akagundua ya kwamba amani yangu inaongezeka sana, furaha ya maisha inaongezeka sana, furaha ya kihuduma inaongezeka sana kwa kadri ninavyozidi kumjua zaidi.
he has been with him.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua huyu, jua yeye aliyeniokoa ni Bwana. Oh, ninamjua mimi aliye.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Swali langu usiku wa leo, unamjua kwa kiwango gani?
To how far do you know your God?
For what extent do you know God? Kwa kiwango kipi? In which level you know him so you can enjoy him.
To what extent do you know God? Ili kwamba uweze kumfurahia.
La sivyo utakuwa unaona tu, mbona wengine wanabarikiwa jamani, huduma za wengine zinabarikiwa, mbona wengine kama mambo yao yanawezekana sio kirahisi rahisi. The more you know God, the more you enjoy him. You don't know him, you will suffer.
Kwa kadri unavyoendelea kumjua Mungu, ni kwa kadri hiyo unaendelea kumfurahia, vinginevyo utapata tabu.
The more you know God,
Kwa kiasi ambacho unaendelea kumjua Mungu, na zaidi hiyo unaendelea kumfurahia.
the more you enjoy him. Na ndio maana kuna watu wanasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi zaidi zaidi, nifahamu ye, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
That's why,
Nataka nifahamu na nizidi kumpambanua, hey, anenapo kitabuni, dhihirisha kwa zaidi zaidi zaidi. Can I hear you? Nifahamu ye, hey, jue pendo lake na wokovu wake kamili. Kuna mahali anasema nizidi kuwaonyesha na wengine. Jinsi ya sijui kama unaweza kuimba jinsi kwa Yesu kuna amani. Tukiokoka hatuchakai, tukiokoka hatui maskini, tukiokoka makanisa yao ya ajabu ajabu. Kwa kadri tunavyomjua. Sema amina kama unanielewa kitu. Hiyo inasemaje? Nizidi kuwaonyesha na wengine.
Nataka nikae
Naye ndio mazungumzo zaidi.
kwa nizidi
Waonyesha wengine wokovu wa. Hebu sema, rudia hiyo. Nataka ni na mimi sijui kama unanielewa wewe. Watamjua Yesu wako wakati Mungu amejifunua, wanamuona una amani. Wengine wanapita kwenye shida za ndoa, wanaomba talaka, lakini wao una amani. Wengine wameshoka, wamekata tamaa, lakini wanamuona amani. Oh, haleluya.
hallelujah.
Nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Nizidi kuwaonyesha wengine wokovu. Mara ya
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe